Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameagiza maneno ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi nchini humo Dr. Angeline Mabula dhidi ya mbunge wa Mlimba Godwin Kunambi kufutwa kwenye kumbukumbu za Bunge. Mnamo Juni 21 mwaka 2022 bungeni hapo, Kunambi aliomba mwongozo wa Spika kuhusu maneno ya Dr. Mabula ambayo alidai yanamvunjia heshima endapo yanaruhusiwa, na kama yanaruhusiwa athibitishe au afute kauli yake. Dr. Mabula alisema kuwa mfano aliotoa mbunge huyo kuwa wakati akiwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma alisimamia vizuri upimaji wa viwanja haufai kuwa mfano mzuri kwa sababu ulikuwa wa dhuluma kwa wananchi na kuacha malalamiko mengi.
Nitakumbuka siku moja nikiwa na hudumu kama mkurugenzi wa jiji, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniita ofisini nikiwa na mstahiki meya na afisa mpango miji wangu, akiniuliza ni lini utagawa viwanja kwa watumishi wa umma. Sikumwomba fedha, sikwenda benki kukopa, nilimjibu nipe miezi mitatu naenda kukabidhi viwanja kwa watumishi wa umma. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, Dodoma mpaka ninaondoka na nahitimisha utumishi wangu wa ukurugenzi wa jiji wa Dodoma, niliacha viwanja takriban 400,000. 400,000. Na nilitumia njia gani? Naomba niseme kidogo. Niliwaita wataalamu wangu, yani management team, nikawaambia wanishauri. Sasa wengi walisema tupime wenyewe. Nikachukua eneo la Michese viwanja 2000. Wanikabidhi viwanja hivyo kwa muda wa miaka 3. Nikatumia sekta binafsi, nikapima viwanja zaidi ya 390,000 kwa sekta binafsi. Sasa hii naieleza kwa sababu ni success story. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa, taarifa.
ana wakati wake.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, msemaji anapozungumza asitupe stori ambazo sasa hivi ndo zinatuletea matatizo kwa nchi hii. Akiwa mkurugenzi wa Dodoma kama anavyosema, tulikuwa na stori ya Kinondoni kuongoza migogoro. Sasa hivi kitaifa Dodoma inaongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano ambao anaweza kuutolea kama success story kwenye kazi aliyoifanya.
Mheshimiwa.
Siipokei taarifa yake, naomba niendelee.
Akitoa mwongozo wa suala hilo hii leo, Dr. Tulia amesema maneno aliyotoa Dr. Mabula dhidi ya Kunambi ni kinyume na kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge na kwamba jambo hilo haliruhusiwi kwa sababu linaingilia uhuru wa mawazo na majadiliano ya mbunge na inamvunjia heshima.
Aidha, hayo si maneno yanayoruhusiwa katika mijadala ya Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 71 fasili ya kwanza I na J. Kanuni zetu za Bunge zina fasili hizo nilizozitaja zinazuia kumsema vibaya mbunge na matumizi yasiyo sahihi ya lugha ya kumdhalilisha mbunge. Waheshimiwa wabunge, hivyo haikuwa sahihi kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutamka kuwa ilifanyika dhuluma kwa wananchi. Endapo kuna dhuluma ilifanyika, kuna vyombo vinavyoweza kuchunguza na kuthibitisha madai hayo na hatua stahili zikachukuliwa.
Aidha, Dr. Tulia amesema kwa mujibu wa kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge, maneno hayo hayaruhusiwi na haikuwa sahihi kwa waziri kuyatamka.
Hivyo naelekeza kuwa maneno yanayolalamikiwa yafutwe kwenye Hansard ya tarehe 21 Juni 2022 kwa mujibu wa kanuni ya 5 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020.
Asia Gamba, Mwanzo TV.